The Playlist.
Sasa nitakurudisha pale katika situation ya mahusiano zaidi na nini. Is there any ex wako ambaye sometimes unakaa unamkumbuka hivi una miss?
Yes, yupo, lakini sana sana nilikuwa na miss kwenye kazi. Sio kimapenzi, kwenye kazi.
Nani huyo?
Siwezi kumtaja. Lakini sana sana kwenye kazi, kwa sababu naweza nikamshukuru, ni kati ya watu ambao walinipush sana mpaka mimi nikaweza kujulikana international kwenye ile project yangu ya Ole Temba.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, kwa nikisema nimemkumbuka, namkumbuka sana kwenye kazi cause alikuwa mstari wa mbele, yani ni mtu ambaye alikuwa ana fight yani kuhakikisha kwamba Linah anafika sehemu fulani.
Vitu vinatokea.
Sometimes we travel, tunaenda akikutana na msanii kwenye ndege, yani yuko radhi hata yule msanii amtoe nishai, lakini amfate na amchane, bwana mimi na msanii wangu tunafanyaje?
Kuna kitu hiki hapa.
Yes. Yani alikuwa mstari wa mbele sana kunipambania kwenye nanilio, kwenye kazi.
Force King.
Yes.
Kizazi sana.
Yeah.
Kuna issue ambayo inaonekana ina maswali mengi sana Linah, unaweza uka set the record straight again. Inaonekana wewe na Dogo Janja mna ukaribu sana, lakini kinachochanganya mashabiki wengi ni pale ambapo mnapokuwa mnaitana baby. Kuna video clip ya wimbo wa Dogo Janja Imani uliishare, ilikuwa ni Septemba 26, yeah?
Yeah.
Ukaandika MMMB present Dogo Janja Imani, alafu Septemba 27 iliyofuata ukaweka TBT yenu. Dogo Janja yeye akaja akacomment, alikuita kwamba thanks baby. Unaona kitu cha namna hiyo. Alafu kwenye birthday tena kukatokea tena post ambayo hiyo post tena akasema live long baby, na akajibu tena thank you baby, you are doing fine. Ubaby baby na Dogo Janja huu
Sisi wazungu tu bwana. Mi Dogo Janja mshikaji wangu sana. Yaani mshikaji wangu sana.
kupitiliza.
Kwa hiyo na ni mshikaji ambaye sometimes yani tunaweza tukapigana tu simu, wewe uko wapi? Niko sehemu fulani, nakuja kizazi, nakuja. Tuna chill nini, tunapiga story mbili tatu. Yani ni yule mwana afu hivyo. Mimi unajua sometimes nikiwa na wasanii wenzangu wa kiume napitilizaga ule ushikaji sana. Mpaka wenyewe sometimes wanasema, wewe mbona kama unakaza sana hiyo vipi? Kwa hiyo nikiwa zile unatunyima nini? Mbona design unajidai mwana sana nini? Kwa hiyo hata hizo baby nini yoyote namuita. Ni mbona hata juzi kati hapo tulivyokuwa kwenye tamasha letu nikamuita Konki baby nini. Alafu nilikuwa karibu sana pia na Konki. Kwa hiyo watu wakawa wanahisi vipi mbona kama hatukuelewi unatindinganya mambo. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ni kawaida yani.
Tindinganya. Lava Lava anakufa kabisa hapa. Lava Lava sio ana hali gani hapa?
Kwa hiyo mimi ndo kawaida yangu. Yani hao kina Dogo Janja nani wote ni washikaji zangu, yani ile wangu wangu yani.
Lava Lava alikuwa na hali gani?
Kawaida sema mbona Lava Lava kama ndo alipata shavu la kutosha sana kuliko yeah.
Ah, kweli.
Yani yeye ndo alikuwa na muda mwingi sana, muda mrefu sana na mimi.
Kuliko wengine.
Yeah.
Sawa, muda mrefu.
Alifika point eti mnakula pamoja.
Ah, si watu wa Mbeya.
Ah, mimi si taarifa nazipata. Sio umbea, ni watu wanani.
Alafu hiyo unajua hiyo ilikuwa kwenye basi tu, yani kwamba tumeagiza kuku ile. Bwana na sisi hao kuku tunawahitaji bwana.
Baby. Nitake nini tena kama tusile pamoja? Ukaambia tuliza boli, ehe, safarini hapo kwenye basi hapo, ehe.
Kwa tuliagiza tu kuku hivyo nini hivyo yani nyama nyama zile yani kawaida, mbona kizazi tu.
Hatari sana.
Anyway, sawa, umezungumzia kwenye issue ya utunzi na Lava Lava.
Yeah.
Ukiangalia kipindi cha nyuma wakati Linah anafanya muziki wake alikuwa anaandikiwa na watu kama kina Barnaba, kina Amini, kina Lameck Dito.
Yes. Yeah.
Unaona tofauti gani kwenye uandishi ule ambao ulikuwa unaandikiwa na watu kama kina Barnaba na uandishi ambao sasa hivi umekuwa nao kwenye ngoma zako na kina Obriz ambao wamekuwa wanakuandikia ngoma, umemtaja Lava Lava pia?
Yeah. Yes, utofauti upo unajua pia, lakini tunatakiwa tujue kwamba mziki unabadilika. Hauwezi ukawa vile vile siku zote. Mimi siwezi nikaa naimba nalia kila siku, hapana. Lazima kuna sometimes niimbe na furaha, niimbe hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hata ujumbe huwezi ukaimba una furaha alafu kama yani unalala. Lazima uimbe una furaha kidogo na kabiti kachangamke, yani vitu vibadilike. Kwa hiyo utunzi wote mimi nasema ni mzuri kwa sababu wote umenifikisha hapa nilipo.
Oh yeah.
Yes, bila Lonely, bila Kosa Sina, bila Bora Nikimbie, bila Hata Tamani, bila hizo ngoma zangu zote za nyuma ambazo nimefanya na hizi zilizopo sasa hivi, nisingekuwa hapa nilipo. Kwa hiyo mimi naamini katika utunzi wowote ule, kikubwa tu twende na wakati.
Au sio?
Yeah.
Kizazi sana. Kuna post yako moja uliishare, ilionekana kama vile unaongea kitu cha ndani sana. Leo utashare na utaiclarify. Ukasema sometimes a queen has to remind fools why she's a queen. Picha moja ya kizazi umepiga pozi moja hivi umechuchumana nini, ni kama vile kuna wakati fulani malkia inabidi awakumbushe.
Yeah.
Sio neno zuri kulitamka kwamba yeye ni malkia.
Yeah.
Kuna wakati unaona Linah kama watu wanampotezea hivi, wanamminyia hivi, kama wanamsahau hivi, na sometimes anasema I gotta show you.
Yes, kwenye upande huo ni kweli cause na ni viko wazi, unajua ya mtu huwezi kuficha, na sometimes unaona watu vipi, mbona kama tunachukuliana poa hivi, unajua. Yes, kwa hiyo ni vitu kama nilivyosema mwanzo, sometimes ni kuchangamsha genge tu kwamba ngoja nifanye kitu fulani cha kizazi ili vitu viende ya.
Vitu viende. Oh yeah. Sawa, na tukirudi katika situation ambayo inaendelea, ambayo leo umeiclear ya kuwa single mom, single mother. Tupac alikuwa anamalizia neno kwa kumpa shavu mama yake, anasema single mother but she proud.
Yes.
Una plan ya kuja kuongeza tena mtoto mwingine?
Yes, cause mi napenda sana watoto na hiyo yani plani yangu mimi ilikuwa nije nipate watoto. Yes. Kwa plan ipo, lakini kwa mtu sahihi na wakati sahihi.
Nani huyo mtu sahihi?
Sijajua bado, sijui yuko wapi.
Sio yule wa Bennett yule.
Labda yupo huko ananisikia. Yeah, yoyote yule, as long as kwangu mimi nitampokea, nitamkubali na nitamuona ni mtu sahihi, basi itakuwa tu ni sawa.
Yeah. Since umesema unapenda sana watoto ya, una wish labda list yako ya watoto iwe kama wangapi hivi? Kwa majali wana uwezo wa Allah mwenye.
Ukimhesabia huyo mmoja aliyobaki wawili, kwa hiyo watatu tu yani.
Kwa hiyo kuna list ya.
Kuna wawili bado.
Wawili wanakuja.
Yes.
Kwa hiyo kuna wakonki mmoja na mwingine wa Lava Lava.
Unknown konki. Unknown konki huyo.
Au sio? So tuendelee kutuliza ball. Vitu vinakuja.
Yeah, tuendelee kutuliza boli baba.
Haina noma, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Okay, nashukuru sana mashabiki zangu, I say mnazidi kunipa moyo. Sometimes kuna ile mtu unakaa mwenyewe unajifungia ndani nini, kwamba hivi, lakini ukiangalia hivi unaona mbona kumbe bado wapo active nini. Yes, kwa hiyo mimi niwashukuru sana, waendelee kunisupport kazi zangu. Koleza tumeisikia, Tuliza Boli ndio hiyo hapo, na wategemee nyingine na nyingine nyingi nyuma zinakuja kali.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi sana. Kabla hujaondoka, katika video ni scene gani unaipenda?
Kizazi.
Scene gani ambayo ulienjoy sana na yule mshikaji yule?
Kuna ile scene ya gym ile jamaa kama
Yeah.
Yaani
nimempandia kwa nyuma.
Kwenye mgongo ile.
nilijua tu.
Pale ulienjoy sana.
Sema jamaa, shout out kwake Ese Chris Mziwanda, yuko poa sana, ni ametisha. Na vile vile wasisahau kusubscribe my YouTube channel.
Definitely.
Yes. Na wasisahau pia kunifollow.
Ay, kabisa. Most definitely.
Official Linah. Yes.
Kwa hiyo ilisha vizuri set pale.
Yes, ilisha vizuri. Mbona?
Mpaka mwisho na mimi. Anyways, guys, we're signing out na Linah right here kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man, half amazing LilOmmy. Nilikuwa na Army Girl.
The Playlist.